Asante, fungua Biblia yako Matendo ya Mitume sura ya 8. Jana wakati nikiwa hapa nilikuwa namwelezea mchungaji, nilimwona mchawi mmoja lakini hawezi akazuia. Sasa wakati naendelea nikasema nisimame niombe. Yesu akaniambia usiache, hubiri, maliza, ila nitakupa neno la kusema kesho kwa ajili ya wachawi wa mji huu. Mimi nilijua Dar es Salaam hakuna wachawi kwa sababu kuna watu wastaarabu. Maana mikoani huko ndio kwenye uchawi uchawi, tumezoea sana kupigana na wachawi, wafuga majini, waganga wa kienyeji. Kumbe hapa napo wapo. Sasa leo na ujumbe ambao Mungu ameniambia niwaambie. Na ujumbe huu uko Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Ujumbe mzuri sana kwa ajili ya wachawi na waganga wote. Sasa hivi wanaposikia wanaanza kusema ni vitu gani huyu bwana anaanza kusema. Unajua maisha yangu niliteswa sana na wachawi tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nina vitu vingi sana nimeviona na nimehakikisha. Na ninapoleta ujumbe huu na uhakika kwa sababu nimepitia huu. Ninajua nimeteswa, nimeenda kwa waganga na wachawi. Najua waganga mpo mnanisikia, wachawi mpo mnanisikia. Wengine kama mko angani hamuonekani kwa macho haya ya kawaida, na wengine mko kuzimu mnasikia, na wengine mko nchi kavu mnasikia, lakini sasa ni wakati wa Yesu kuwafungua Tanzania. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 9. Ujumbe wangu una kichwa kinachosema Yesu ana nguvu kuliko shetani. Ndio ujumbe wangu wa leo. Ndio ujumbe wa leo. Mwambie jirani yako leo ni ujumbe huu, Yesu ana nguvu kuliko shetani. Mwambie jirani yako. Yeye maana yake inawezekana ulikuwa unaogopa ogopa waganga, wachawi. Sasa leo nataka nikufungue ufahamu wako uelewe kwamba mchawi si chochote, mganga si chochote, pepo si lolote, kitumbuli si chochote. Si tumekaa kwenye miji ya wachawi, lakini mpaka akanyosha mikono akasema tunamtaka huyu Yesu. Waganga na tunguli zao wala nyama za watu wakajisalimisha kwa Yesu. Kwa hiyo hata kama wewe ni mchawi, kuna uwezekano wa kusamehewa kabisa, au labda ulishashiriki kwa ushirikina. Maana kuna wachawi na washirikina. Unajua washirikina ni watu gani? Ni watu ambao wamezoea kwenda kwa waganga. Na asilimia kubwa ya Watanzania, nisikilize, nimefanya utafiti wangu, huu ni utafiti wangu wa kiroho. Nimehubiri mwaka wa 24. Nimefanya mikutano na kuhubiri semina na maeneo mbalimbali. Nimegundua Watanzania wengi kama hana Mungu wa kweli atakuwa mshirikina. Ushirikina kwenda wapi? Kwenda kwa waganga. Yaani unapoenda kwa waganga wewe ni mshirikina, sio mchawi, lakini unaamini sana ushiriki, unaamini sana waganga na wachawi. Kwa hiyo unaingia kwenye mtandao wa Lucifer bila kujijua. Kama mtu amejenga nyumba lazima aweke aisindike hiyo nyumba. Kama mtu amejenga biashara lazima aweke dawa. Na hawa ni Watanzania ambao hawajajua nguvu za Yesu. Na tatizo nikagundua hivi, kuna sababu mbili zinazosababisha hawa watu waende. Jambo la kwanza, watu wanaenda kwa waganga na wachawi hawajapata majibu katika maisha yao, ndio maana wanaenda huko. Jambo la pili, hawajaelewa uwezo wa Yesu na nguvu zake na mamlaka yake, kwamba ana nguvu kuliko shetani. Ndicho ninachokizungumza leo. Ninaanzia leo, nitaendelea. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 9 hadi 13. Maandiko yanasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Nani asimame aitikise dunia? Kilio chake kitikise dunia, taifa limlilie Mungu. Nani asimame aitikise dunia?
Mtwani, kabila dogo la Wamakua ambalo liliweka rais wa awamu ya tatu wa Makua, maana Mkapa ni Makua. Kwa hiyo tunajivunia pia tulitoa rais. Kwa hiyo sasa kilichotokea mwaka 71 nikatoka kule ninakuja Dar es Salaam, wakati tunavuka kwenye panto pale Rufiji, kiboti kile kinavusha, kilikuwa kinavusha gari moja wakati huo, miaka hiyo ya nyuma, barabara mbaya, unakaa wiki tatu mbili barabarani. Tumefika pale Rufiji, nimekaa na mama yangu, ghafla tumeanza kutoka kwenye ile mto Rufiji tunavuka, nikamwona mtu anatoka kwenye maji. Yule mtu ananifanyia hivi, mwanamke, nilimwona mwanamke kwa sababu alikuwa na nywele ndefu, ananifanyia hivi, ananivuta hivi. Ghafla sasa na mimi najiona sasa anaponifanyia hivi, najikuta nguvu ile inanivuta, inanipeleka sasa. Imenipeleka, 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 imenipeleka. Sasa nataka kutumbukia. Wale manahodha, wale madereva wakanidaka, wakanirusha kwa mama. Wakamwambia mamangu, mama unamkosa mtoto huyo. Wale manahodha kwa sababu ni washirikina na wachawi, wakasema mama, mtoto huyo amemfanyia vibaya. Ukifika Dar es Salaam uende kwa wataalamu. Kama nilivyokuambia, asilimia kubwa ya Watanzania ni washirikina. Sikiliza, madukani mote ni uchawi, ofisini mote ni uchawi, kwenye maeneo yote ya biashara ni uchawi. Mtu afanye biashara mpaka aweke uchawi. Shida hiyo, shida. Kwa hiyo kwa sababu mama yangu amelelewa na amekuta babu yake na bibi zake na mama yake, ni lazima aende kwa waganga. Kwa hiyo na mtoto George akachukuliwa akapelekwa kwa waganga. Spirit ya uchawi na ushirikina inaila Tanzania. Wengi ni wachawi, wanafanya kazi kwa uchawi, hawaamini nguvu za Yesu. Jioni ya leo nisikilize, nina habari njema kwamba Yesu ana nguvu kuliko shetani, kuliko uchawi wowote. Nitakueleza wiki hii. Nimefanya utafiti hata mimi nilipookoka, maana nilikuwa natembea na hirizi zaidi ya 5. Najua hata wewe hapo una hirizi. Kama huna Mungu wa kweli tunamhubiri, utatembea na hirizi tu. Na sababu ni hii kwamba unashindwa kutatua matatizo ulionayo. Wachawi wanakuchezea, lazima uende kwa mganga. Biashara haziendi, lazima uende kwa mganga. Kazini ya kwenda upande cheo, lazima uende kwa mganga. Na wengine wamepoteza wazazi wao, wamepoteza watoto wao, wametoa kafara ndugu zao, na hizo damu zinawalilia kama Kaini. Damu ya ndugu yako uliyemweka kwenye duka inakulilia. Damu ya ndugu yako uliyemweka kwenye jumba la ghorofa linakulilia. Roho Mtakatifu anakuona ulipopoteza damu, lakini leo ukitubu, hata kama uliua, utasamehewa kama Simoni mchawi. Hilo tu, hakuna dhambi isiyosameheka. Waliponidaka kaenda peleka kwa wataalamu. Tulipofika Dar es Salaam, kamweleza baba yangu. Baada ya siku 3 tukatoka Ukonga, kulikuwa na mganga mmoja pale Minazi Mirefu. Kutoka Ukonga pale kuna sehemu moja inaitwa Minazi Mirefu, nafikiri mnaifahamu. Tulipofika pale tukaenda ndani ndani, tukaingia ndani, tukavuka reli, tukaingia ndani ndani. Kufika kule, mganga mmoja amejenga kijumba chake cha makuti. Tumeingia mle ndani na mama yangu. Si ndio unajua hapa ndio kwenye suluhisho. Yaani wewe ulikuwa unaenda kwa waganga na wachawi ni kwa sababu hujapata majibu ya matatizo ulionayo na hujaelewa nguvu za Yesu. Ndio maana kufahamisha kwamba Yesu ana nguvu kuliko wachawi na waganga wote unaowajua katika dunia hii. Hilo tu. Tukaingia mle ndani. Alipofika pale akapandisha mashetani, sitaki kuiga. Kapandisha anavyojua yeye mwenyewe, akaanza kuzungumza lugha za mashetani. Unajua shetani baada ya kuasi, shetani hakuwa kama shetani. Ukisoma Ezekieli sura ya 28 mstari ule wa 11, ukisoma pale inamzungumzia huyu mkuu wa anga, mkuu wa dunia hii anaitwa shetani. Hakuwa shetani, alikuwa ni malaika mzuri, na imeelezea sifa zake pale. Alikuwa ni kerubi, malaika ambaye alipewa mamlaka na enzi, na Mungu alimuumba kwa namna tofauti tofauti na malaika wengine wote. Ukisoma vizuri anasema vyombo vya muziki vilikuwa vimeumbwa ndani yake. Alafu huyu malaika alikuwa ni wa ajabu, alikuwa anashangaa nikisoma maandiko. Maandiko anasema alikuwa anatembea juu ya makaa ya moto. Huyu ni malaika wa kipekee wa ajabu. Sasa kilichotokea, kwa sababu alipewa enzi kuongoza malaika na anaongoza sifa kule mbinguni, anatembea juu ya makaa ya moto, kila akizunguka muziki tu, kila akifanya hivyo muziki tu, Mwisho wenu umefika. Kama ni kutubu, ni kukimbia mji huu, au ardhi itapasuka itawameza. Maandiko yanasema Kutoka 22:18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Maandiko yanasema Bwana, sio Joji. Na Mungu alikuwa anamwambia Musa wakati wanaenda nchi ya ahadi ya Kanaani, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9, anamwambia Musa na Israeli, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, usijifunze kufanya mfano wa matendo ya mataifa yale. Usipitishe mwanao katika moto, wala usiombe wafu, wala asionekane mtu apandishaye pepo, wala apandishaye mashetani, wala mlozi, wala mchawi. Maana mtu atendaye matendo ya jinsi hiyo ni chukizo kwa Bwana, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kufanya hayo. Mungu alikuwa anamwambia Musa, ukiingia katika nchi usiwache wachawi, usiwache waganga, usiwache watu wanatoa kafara za watoto. Maana Wakanaani walikuwa wanatoa kafara za watoto na wachoma kwenye moto kafara ya miungu yao. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, usiwache na wala usiige mambo yao, haribu mambo yao, teketeza. Na ndio maana Tanzania lazima tuikomboe, Tanzania lazima ikombolewe, itoke kwenye nguvu za giza na wachawi. Ndio hiyo utaikubali tu. Sikiliza, baada ya pale kilichotokea ishangaza. Akasema mama yule baadaye kuonyesha mambo kwenye maji. Masheta anasema Mungu wangu ananiambia mtoto amechezewa vibaya. Huyu akiwa mdogo amepigwa chapa na wachawi. Kwa hiyo kila unakokwenda huyu wanamuona anamchezea. Ndio maana tangu kuzaliwa kwake ni kuumwa tu, utapata naye shida huyu. Lakini hapa amefika, hapa ndio penye zindiko. Nitamfanyia zindiko mimi ndio mwenyewe. Waganga ndivyo wanavyosema. Hapa umefika, hapa ndio penyewe, mimi ndio suluhisho la matatizo. Mwenye suluhisho la matatizo sio mchawi wala nabii wa uongo, ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Suluhisho la matatizo ulionayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tumesoma maandiko haya. Simoni alikuwa anashangaza katika mji wa Samaria, mfalme naye anamuinamia Simoni, uishi mkuu, chawi mkuu. Sio alikuwa anamwambia mganga, sijui hiyo ni mawazo. Mganga mkuu katika Samaria. Watoto wakimwona Simoni wanampigia magoti. Wazee wakimwona Simoni katika mji wa Samaria, kama hapa Dar es Salaam, yamkini wako waganga wanaoogopa na wachawi. Nisikieni, nina neno kwenu waganga na wachawi wa Dar es Salaam, mwisho wenu umekaribia. Ni lazima mtubu dhambi zenu mumpe Yesu. Yesu ameteremka kukomboa Dar es Salaam. Yesu ameteremka kukomboa Tanzania. Haleluya! Piga makofi hapo kwa Yesu. Najua hii inaingia barabara. Hebu ile nipe ile petroli kidogo. Ile petroli, nipe petroli. Haraka sana. Fungua alafu ilete hiyo petroli. Sikiliza. Basi maisha yangu yakawa kwenye shida na matatizo, kusoma kwa shida. Baadaye tukaenda hospitali ya Muhimbili. Ngoja nipige petroli kidogo. Rejeta ilipata moto. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo maisha yangu ya shida na mateso, nimeingia jeshi la magereza nikiwa mtaalamu wa mambo ya muziki. Sasa nilisomea mambo ya muziki, wakanichukua kama mtaalamu. Miezi 9 nimefanya pale mafunzo Ukonga, chuo cha maafisa magereza pale. Lakini kwa shida wakanipendelea, maana mafunzo ya kijeshi ni yanahitaji nguvu sana. Kwa hiyo ikabidi wanipendelea kwa sababu ni mtaalamu.
Ya kuzaliwa nayo. Unajua kuna magonjwa mengine kama huu ugonjwa wa kurithi kutoka babu yake na bibi yake, hilo ni pepo, lazima litoke leo. Hata kama una asthma ya kurithi, hata kama una magonjwa ya kurithi, ni mtandao wa shetani umekuonea, hujaelewa uwezo wa Yesu. Yesu ana uwezo wa kung'oa hivyo vitu na kupanda roho njema na kukupa uzima. Piga makofi kwa Yesu. Baada ya pale kawa iko hivyo. Sasa kilichotokea, nikahamia Mbeya. Nilipoenda Mbeya nilielezea juzi. Nilipofika pale nikawakalia wakubwa. Kwa sababu mimi ni kijana, sasa safari zote za Dar es Salaam unavyojua makazini huko. Ukiwa na kacheo kadogo, kama huna kamzizi watakutesa, na kama huna Yesu, na huna, yaani utatafuta kamzizi. Sasa mimi pamoja na hirizi zangu nilizotoka nazo nyumbani, nilitoka nazo mjini. Najua wewe hapo unazo, inawezekana. Umetoka nazo Kigoma, Bagamoyo, umetoka nazo Iringa, Mbeya. Nisikilize leo, nisikilize, utapona tu. Hirizi haiwezi kukusaidia chochote. Simoni mchawi aliposikia Filipo ameenda Samaria, nisikilize. Aliposikia na yeye nafikiri alienda pale kujaribisha. Unajua wachawi huwa wanakujaga. Jana nilimuona mmoja anakuja anazuia watu ili wasifunguliwe wasiponye. Nilimuona mmoja mpaka Mungu nikasema huyu ni ng'ombe, anasema wewe mwache kwanza asikie injili. Unajua huwa wanakujaga kwenye mikutano, wanakujaga kwenye ibada, wanajaribisha, lakini huwa hawawezi. Sasa kilichotokea, Filipo naye akawa kwenye kusanyiko hapa kama hili, anasikiliza injili, anaona viwete wanatembea, vipofu, mapepo yanatoka. Yamkini inawezekana alirusha kombora lake kwa mhubiri akashindwa, akaona hii kali. Huwa wanajaribu, huwa wanajaribu, hata hapa wanajaribu, wameloga kanisa we, wameloga mchungaji, yaani anajisumbua. Yaani moyo wa mchungaji Godwin Mujaki uko mbinguni na mwili wake uko mbinguni, hapa limebaki kasha tu, Yesu yuko ndani yako. Yaani hapa Mjaki halogeki na wale washirika wake hawalogeki, wamefichwa ndani ya Yesu. Na ukitaka usilogeke, ni muhimu umpe Yesu maisha yako kama Simon. Sisi hatulogeki, hatuchawiki. Tuliye naye ni mkuu kuliko Lusifa, tuliye naye ni mkuu kuliko mapepo, tuliye naye ni mkuu kuliko wachawi, tuliye naye ni mkuu kuliko majini, tuliye naye ni mkuu kuliko vitu vyote. Haleluya! Hatulogeki, hatulogeki. Bwana kama mimi kuniua angeniua. Mtwara baada ya kufika tu, nakumbuka mwaka 92 nimeenda kuhubiri ndio kwa mara ya kwanza. Ndio nimehamia kule. Kwa nahubiri tu niko chini ya mchungaji. Sasa wameniandalia mmoja wa makanisa wameandalia mkutano ya Mtwara pale. Matangazo yakabandika bandika kama hivyo alivyo. Wachawi wa Mtwara wakakaa vikao. Kwa sababu nilikuwa napita mitaani na hubiri. Anasema kakijana kale kanako tusumbua sumbua mitaani. Haka lazima tukashughulikie. Ilikuwa mwezi wa 8. Unajua wachawi huwa wanafanyaga vitu vyao vya mazingaombwe, sio vitu halisi, mazingaombwe wanaiga. Mwezi wa 8 wakaamua kuliwita wingu chua kiangazi, mji wote ukawa giza. Alafu mvua ile ilianza kunyesha saa 5 mpaka saa 7 haijanyamaza kubwa. Nikamuuliza, hivi Yesu, mvua hii imetoka kwako au ya nani? Anasema wachawi hao wa mji huu wamekasirika. Nyinyi hata mlete mawingu, sijui mlete nyuki, sijui mlete nini, hamumwezi kumlaga Yesu. Hata muwakamate watu waambie wasiende kwenye, watakuja tu, liko greda la Yesu litawatoa majumbani, watakuja. Haleluya. Sikiliza. Saa 7 ile imefika, mimi naendelea huko, niko tu namlilia Bwana. Niambia wachawi hao, nikasema sawa. Nikasema mvua hii ifikapo saa 8 inyamaze kimya. Tumeendelea, nimeendelea saa 8 ikakata chwa. Baada ya kushindwa sasa, wakaona watu wenyewe sasa. Kumbe bwana, baadaye kijana mmoja aliyekuwa kwenye kikundi akaja kutoa siri.
Sasa wamekuja hapa, tunashangaa mizee mibabu mitatu imevaa majoho mazito na misuli ikaanza kutembea kuzunguka uwanja. Alafu wameshika sijui vitu gani, wanashika, wanasoma dua. Wanazunguka mara sasa uwanjani watu wanashangilia, jamani leo maana tulikuwa tunaona sinema. Wanazunguka kwenye uwanja. Hiyo ni baada ya kuloga kwa wameshindwa. Sasa nisiendelee hapo. Nizunguka wakati naendelea kwamba niliona amelichukua tangazo langu, alafu amelizunguka na ubani. Unajua ukiokoka unaonyesha mambo yote. Anasema muwe George huyo, mloge huyo. Walikuwa wanatamka kabisa. Na waona mimi niko mbali, wenyewe wako huko walikokaa. Muwe George huyo. Nikauliza Bwana Yesu ni nini hiyo? Asema wanakuloga ufe. Imani ya Yesu si ya kuua, ya kuokoa. Yesu hakuja kuua, kuokoa. Ndio maana Simoni aliacha uchawi akasema ninaokoka kama watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Piga makofi kwa Yesu. Baada ya pale nilishangaa sana. Wamezunguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee mibabu, mchana mchana, sio usingizi, tunaona kwa macho picha hii. Baada ya kushinda pale, Mungu akasema ngoja niwaonyeshe wakiwa hapo hapa sasa, nikanyanyua watu sema kuomba. Yaani zilimwagika pepo isivyo kawaida. Na Mungu kutaka kuwadhihirisha tu kwamba niko hapa. Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Yesu ana nguvu kuliko uganga. Yesu ana nguvu kuliko uchawi wote, kuliko pepo zote unazozijua, kuliko kitu chochote Yesu. Wale wazee wakaondoka hao. Baadaye akaja kijana mmoja aliyeshiriki kwenye akamwambia mchungaji, mchungaji, sisi tulifunga siku 7 kwa ajili ya kijana yule George, na tulisoma dua,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
tulisoma falaki. Falaki unazijua? Ukisoma Isaya 47, Isaya anazungumza kwa habari ya uchawi na uganga. Ni dua fulani za kishetani wanazoomba waabudu shetani. Ukisoma Isaya 47 ni maandiko. Ndio maana akasema simameni enyi waganga na wachawi wajuao kusomao falaki. Falaki ni dua za kishetani wanazosoma waabudu shetani ili waue, ili waangamize. Hizi dua zinasomwa ili kuua watu. Walikuwepo kipindi cha Isaya, wasoma falaki walikuwepo. Ndio maana Mungu akawa anamtuma nabii Isaya, Isaya 47, kwamba waambiao wasomao falaki, wasomao uganga, wanasoma dua za kishetani na yamkini kama uganga wote waokoa siku ile ya mwisho, alikuwa anawakemea. Wewe ulikuwa hujui, unasoma unasikia kitu koko kinazunguka, kama unakuwa kitabu, damu inatoka mdomoni. Baada ya kuomba nikasema sasa Mungu niwafanye nini? Ananiambia usiue, imani hii sio ya kuua. Wewe omba tu katika jina la Yesu. Maana ukilipokea jina la Yesu, ukimpa Yesu maisha yako, ukitamka katika jina la Yesu, moto unashuka. Sio uzuri wa kuokoka. Yaani ukiokoka, ukitamka katika jina la Yesu, moto unashuka unawaendea maadui zako. Ndio raha ya kuokoka. Nilipoomba niliona moto unashuka kutoka juu. Ulipotawanya pale mavumbi yale, si nyumbani nini na nini. Hatuwezi, watatuua, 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 wakatawanyika wote. Ndio hiyo sasa. Baadaye wakaja kwenye mkutano. Baada pale kijana akatoa siri. Akasema tulikaa siku 7 tunafunga, tunakusomea, tunamsomea huyu kijana. Lakini kilichotokea wakati tunaomba, wakati tunasoma dua, tuliweka tangazo lake, tunamtaja jina George Mussa katikati. Baadaye wakati tunaendelea tuliona moto ulishuka ukaunguza vitabu vyetu vyote, tukakimbia na mimi nikiwepo. Sasa mchungaji, mimi nimekuja uniombee moto ule usinikute ule moto. Piga makofi kwa Yesu. Sikiliza, Mtanzania, huna haja ya kuogopa wachawi wala waganga ndani ya biashara yako, nyumba yako. Sasa unaweza ukasema mimi sio mchawi, lakini inawezekana umerogwa. Kuna uchawi wa aina mbili, nimalizie. Uchawi wa aina hii mbili. Kuna uchawi wa kusugua na kuna uchawi wa maneno. Na huu wa maneno amerogwa wengi. Unajua wa maneno huu? Paulo aliuzungumzia uchawi.
Umeitwa na nani? Mitume wako Yerusalemu. Ukisoma sura ya kwanza, Paulo anajitetea juu ya utume wake. Anajitetea pale Paulo. Anasema utume huu sio sikuitwa na mtu wala na mwanadamu, bali na Yesu Kristo. Sura ya pili pale anawafundisha, anawaelezea Wagalatia, mkianza tena kushika matendo ya sheria mmepotea. Sura ya tatu anawakemea Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Sasa nikueleweshe uchawi huo ambaye Yesu Kristo aliweka mbele yenu kuwa amesulubiwa. Ni nani sasa anawageuza kwamba hajasulubiwa? Ni nani? Unajua kuna wachawi hata Dar es Salaam wapo, mnanisikia, mmeloga watu, mnawaambia hakuna kuokoka, mkasikia nani akaokoka duniani, alafu wamekubali kama Wagalatia. Muulize jirani yako, sio Mgalatia? Muulize, hujalogwa mwenzangu, muulize, hujalogwa? Maana wako wengine wanalogwa na walimu wa ajabu ajabu wa uongo, wanawaambia hakuna kuokoka duniani, nani akawa mtakatifu duniani? Maandiko yanasema Zaburi 16:3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio nilipendezwa nao. Utakatifu hapa duniani, kuokoka hapa duniani kumelogwa. Akili yako imegeuzwa. Kulogwa ni namna gani? Maana ni kugeuzwa mwelekeo ulio sahihi. Umegeuzwa mwelekeo. Sasa kama umelogwa na mwalimu wako, sijua neno la Mungu, sijua namna gani, nataka kukwambia leo, elevuka. Huyo ni mchawi anakutakia mabaya. Yesu amekuja kukukomboa. Ndio maana Simoni mchawi alipoona matendo makuu akasema, hakika huyu ni Yesu, ninaamua mimi mwenyewe kuokoka. Simoni na uchawi wake na uganga wake na mambo aliyofanya, Simoni akapiga magoti kumpa Yesu maisha yake. Kuna uwezekano hata kama umeloga, umechawika, umeenda kwa waganga, kuna uwezekano wa kusamehewa. Simama juu.
Usitazame ya jana yamepita, leo ni yako. Kwa ajili yako kaacha mbingu enzi, kukutafuta uliyepotea. Usitazame ya jana yamepita, leo ni yako. Usiogope, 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 leo ni yako. Usiogope, usiogope, usiogope,